Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa nafasi hii na mimi ulionipa ya kuchangia kwa siku ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa naomba nishukuru kwa hotuba nzuri iliyosomwa na Mheshimiwa Waziri, lakini kwa mikakati na mipango mizuri aliyoiainisha katika hotuba yake. Mchango wangu wa kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu 442, ile mikopo yetu ya halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba kina mama wengi na vijana wengi ndio wapiga kura Mama Samia wa mwaka 2025. Lakini kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri, yeye mwenyewe amekiri kaka yangu kwamba wanawake ni walipaji wazuri wa mikopo. Sasa tukiwatolea hiyo 10% tukawapa 5, hatutakuwa tumewasaidia, na ukiangalia kwamba bado maombi ni mengi na uhitaji ni mwingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kakaangu, kwa sababu tunatoka wote Singida, sasa sijui tutaongozana, wewe utapita Tabora, mimi nipite wapi, lakini tukifika kule Singida sisi tutaongea lugha gani? Mimi ninachoomba ushauri, labda tuangalie namna nzuri sasa ya hii mikopo kurejeshwa, kwa sababu najua kuna changamoto ya ulipaji wa hii mikopo. Tuangalie namna nzuri watu hao wapewe elimu kabla hawajapewa hiyo mikopo, ili waweze kuilipa vizuri na wakiwa na elimu nzuri ya fedha. Lakini ya pili, tuangalie muda wa marejesho. Mara nyingi sana mikopo mingi ikiwa na muda mfupi wa marejesho inampa mzigo yule mtu kuilipa. Kwa hiyo tupunguze hiyo tuongeze muda wa marejesho ili watu waweze kulipa kidogo na waweze kufanikisha kulipa. Hii asilimia mliotaka kuikata mnaweza mkapata sehemu nyingine kwa ajili ya ujenzi wa hizo stendi. Lakini kingine cha pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu TIN number. Mimi naomba nipongeze serikali kwa kuja na wazo zuri la miaka 18 kila mtu awe na TIN number. Nadhani labda imepokelewa vibaya, lakini ilimaanisha atalipa kodi yule tu atakayekuwa na kipato, kitu ambacho ni kizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima tujengee watu wetu discipline ya kuwa kuchangia maendeleo ya nchi yao. Tusipojenga discipline kuanzia mwanzo, tutashindwa kuendeleza nchi hii, kwa sababu discipline inajengwa, wanakwambia samaki mkunje angali mbichi. Inabidi tujenge discipline kuanzia chini ili mtu anapopanda juu akifika miaka 20 anajua anaweza akalipa kodi, akifika 30 anajua ana wajibu wa kuchangia maendeleo ya nchi yao. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja au viwili. Kuwe na siku ya mlipa kodi. Uwe umefanya kazi, umefanya biashara, hujafanya, utadeclare nimepata sifuri, sijafanya kazi mwaka huu, na watakupa certificate kwamba hujafanya kazi mwaka huu, kuliko kuwa na tini afu tukae. Hapana. Mwakani akienda hajafanya kazi anapewa sifuri, analipa sifuri. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutamjengea tabia ya kuwa anasubiri ile tarehe ya mlipa kodi, anaenda kudeclare alichokitengeneza. Weza kwenye biashara, weza wapi, atasema nimepata sifuri na atapewa clearance, amelipa sifuri. Hii inamsaidia akija kukua anakuwa ni mlipa kodi mzuri. Hapo tunaongeza wigo wa asilimia ya walipa kodi Tanzania. Lakini kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri amesema kwamba kuna EFD mashine bahati nasibu inakuja. Mimi naomba nimpongeze sana kwa hiyo idea, kwa sababu itahamasisha watu wengi kutumia hiyo mashine za FD na wakijua kwamba tutapata bahati nasibu. Ni kama motisha serikali inatoa kwa watu wake kuwahamasisha kulipa. Hiyo ni wazo zuri, nampongeza sana. Lakini tusisahau tarehe ya mlipa kodi ambao kila mtu akadeclare pesa zake alizotengeneza, na kama hana asiogope, atasema zero. Kwa hiyo hajapata, atapewa cheti kwamba hajafanya kazi, na kila mtu atakuwa na wajibu wa kusema ngoja nikaisaidie nchi yangu, nikaisaidie jamii yangu. Kingine, Mheshimiwa Spika, ni mabenki. Mabenki yana mchango mkubwa sana kuongeza wigo wa kodi. Mheshimiwa Waziri anasema kwamba tunataka tuongeze wigo wa walipa kodi. Sasa mimi swali langu najiuliza, hawa tulionao tumewatumia vizuri? Hawa tulionao tume make sure wamelipa kodi vizuri? Kabla hatujaongeza wengine, je, hawa waliopo wanafanya vizuri? Mimi nilikuwa na shauri jambo. Mabenki yana mchango mkubwa sana wa kutusaidia kuwafanya wafanyabiashara walipe kodi ipasavyo. Ukweli ni kwamba, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna shida ya uaminifu. Uaminifu umekuwa ni kikwazo kikubwa sana katika nchi yetu. Mtu ana transaction za benki, ana inflow na outflow kubwa, lakini mwisho wa siku TRA ana declare amepata hela ndogo ili tu alipe kodi kidogo.
Sasa je, mabenki yana mchango gani katika kutusaidia sisi kuwafanya hawa watu wanaostahili kulipa kodi walipe kodi stahiki, badala ya sasa hivi kwamba mimi naweza kaa natengeneza milioni 500, 200, 100, ila naanza TRA nimelipa kodi milioni 2. Sasa ushauri ni huu. Benki mara nyingi hawa wafanyabiashara wetu wanaomba mikopo. Wakiomba mikopo wanapeleka tax clearance kama kigezo cha kukopesheka. Tax clearance haisemi huyu mtu kalipa shilingi ngapi. Ndio maana tunaishi kwenye nchi ambayo mabenki yanalalamika mikopo hailipiki, wateja wanalalamika wakopaji riba ni kubwa, serikali inalalamika watu hawalipi kodi. Sasa kigezo kwa umelipa kodi kiasi gani kiwe kigezo namba moja cha mtu kukopesheka, na hii itasaidia kujenga trust. Ukienda benki kukopa, inflow na outflow zako zinaonyesha wewe ni mtu unapata milioni 300, 200. Sasa iweje akichukua kodi yako uliolipa serikalini umelipa milioni 1? Haina uwiano na amount you are making na pamoja na kodi uliolipa. Kwa hiyo kabla hatujatengeneza walipa kodi wengine, hebu tujue jinsi ya kuhakikisha hawa waliopo, are they doing good or not, na tumewatumia kiasi gani. Kwa hiyo benki ina maana ukijenga huo utamaduni, kila mfanyabiashara, Mheshimiwa Naibu Spika, anataka mkopo. Kila mfanyabiashara anataka mkopo benki au kwenye hizi financial institution ndogo ndogo. Sasa wanachofanya wanapeleka tax clearance, Martha Gwau ni mlipa kodi basi. That does not make somebody to be responsible or does not make somebody to be trusted na benki. In order for somebody to be trusted, you have to be trusted in the government first. Wewe umelipa kodi milioni 10, wewe ni mwaminifu kwa serikali yako, mkopo unapata kwa uaminifu. Na hii itasaidia mabenki waache kulialia kila siku mikopo hailipiki. They are doing loan to the wrong borrowers, kwa sababu hatujawasaidia sisi kama serikali kuhakikisha kwamba wanajua mtu amelipa kodi kiasi gani. Kwa hiyo uaminifu wa mkopaji utaanzia kwenye serikali yake, kalipa kiasi gani kutokana na inflow na outflow zitakazokuwa zimepatikana. Kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, vyuo vya kati. Kwa kweli naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais, ametusaidia vijana wetu wa form 5 na form 6 sasa hivi wanasoma bure. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hili wazo la mama ni zuri. Je, hawa watu wanaoenda 5 na 6 wanapata elimu bure?
Asante kwa mchango mzuri. Kengele ya pili.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.